Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kujifunza kuoka mkate wa ufuta. Chukua bakuli, weka mchele kikombe 1.5. Kisha weka maji yafunike mchele wako. Mimi mchele sijaosha, ila kwa mazingira yetu ya nyumbani tafadhali osha mchele wako. Funika, acha kwa masaa 6 au usiku mzima. Mchele unaonekana umelainika huo. Chuja. Hakikisha maji yanaisha yote, kisha weka kwenye blender. Weka mchele wote kwenye blender yako. Pia hii recipe unaweza ukapikia vitumbua na ukapata vitumbua vizuri tu. Weka sukari, weka hamira vijiko 2 vya chakula, weka iriki kijiko 1, weka tui la nazi vikombe 2. Funika kisha saga. Saga kwenye blender yako mpaka mchanganyiko wako uwe mlaini kabisa na usiwe mzito. Hakikisha kila kitu kinasagika. Toa, andaa bakuli safi, mimina mchanganyiko wako. Ukisha mimina, funika na kitu chochote, inaweza ikawa sahani, mimi nimetumia hiyo film paper. Acha mpaka mchanganyiko wako uumuke. Mchanganyiko wako ukiumuka, koroga, toa hewa yote. Hakikisha hewa yote unatoa. Bandika sufuria jikoni, weka mafuta. Hakikisha unasambaza mafuta kila kona ya sufuria. Acha yapate moto kabisa, kisha mimina mchanganyiko wako. Ukishamimina, punguza moto, ufunike. Usiwe na papara hapa, acha uive kwa moto mdogo sana mpaka juu uone umeshika, yani umeshikana kama hapo kwenye video. Kisha weka kwenye oven au weka makaa ya moto juu. Hapo mkate unakuwa umeshaiva, sema tunataka kuupa rangi nzuri juu. Ukishabadilika rangi, epua, uweke pembeni upoe kidogo. Kisha toa kwenye sufuria, weka kwenye rack au sahani, mkate upoe. Kata na ujilambe. Sijamaliza video kwa sababu umeme ulinikatikia.